Bana Harmonize Konde Boy bado anaendelea kurusha vijembe kwa lebo mzima ya WCB. Ni baada tu ya kutoa albamu yake Afro East. Unajua ni moja ya albamu ambazo zimepokelewa kwa nguvu kubwa sana, na upande wa Harmonize Konde Boy alikuwa akizungumza vitu vingi, lakini kupitia mtandao wake wa Instagram kuna kitu ambacho ameweza kuposti. Watu wengi wamejiuliza kwamba kuna nini ambacho Harmonize anakimaanisha. Unajua Harmonize ni moja ya wasanii ambao amekuwa akielezea vitu vingi, lakini pia amekuwa ni moja ya wasanii ambao sasa hivi wanafanya vizuri. Kwa hiyo kupitia albamu yake Afro East, jinsi ambavyo imezidi kupokelewa, unajua kitu ambacho amekifanya siku ya tarehe 14, watu wengi walizidi kumpongeza, lakini pia ikaleta picha kwamba Harmonize kuna kitu ambacho anaweza kafanya ikasimama dunia mzima akamwangalia, kwa sababu ukiangalia albamu yake Afro East hadi sasa hivi imekuwa ni moja ya albamu ambazo zinasikilizwa sana kule Marekani, lakini pia ni moja ya albamu ambayo imekuja kuleta utofauti kwenye muziki wa Bongo Flava. So kupitia mtandao wake wa Instagram siku ya leo aliweza kuandika ujumbe ambao kila mtu ameleta maswali yake kwamba nini ambacho Harmonize ameweza kukimaanisha. Kwanza aliweza kuposti picha ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba uzinduzi wake wa albamu ya Afro East ambayo iko namba 1 trend kwenye YouTube, lakini pia namba 2 trend YouTube iko nyimbo yake ya Mama ambayo ameweza kutoa video yake juzi tuna leo na siku moja sasa. Akaweza kuandika ujumbe chini akasema hivi: nadhani tuweke huu utaratibu sasa, ndugu wasanii, ni marufuku kuposti wimbo ukiwa namba 1. Pambana uwe namba 1 na namba 2. Tena pawe na corona au ugonjwa lingine lenye nguvu kama corona, ndio unaruhusiwa kuposti, maana namba 1 pekee ishazoeleka. Mnaonaje? Alafu akasema anatania, thanks for support, kwamba wale wasanii ambao wamekuwa wakiongea kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya nyimbo zao kuwa trend namba 1 kwenye mtandao wa YouTube wamekuwa wakijitamba sana. Kwa hiyo amesema kwamba kama kuna msanii ambaye anataka kushindana nani, kwamba hawezi kuwa namba 1 namba 2 trend kwenye YouTube, ndo anaweza akaposti na akajitamba kwamba ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo yeye ameona kabisa kwamba ana uwezo huo, na design kama alikuwa akiwatania watu fulani hivi, japokuwa hajaweka kuwataja kabisa kwamba ni nani, lakini pia tumeangalia baada ya kuwa trend namba 1 na namba 2, nyimbo ambayo iko namba 3 ni nyimbo ya Corona ambayo ameimba msanii kutoka kwenye lebo ya WCB Rayvanny. Ni kitu ambacho Harmonize Design inaweza kusema kwamba ameweza kutupa kijembe, kwa sababu tangia Rayvanny ameweza kutoa nyimbo ya Corona ambayo ameweza kutoa kama wiki moja iliyopita, amekuwa akiongea vitu vingi kwamba anajisifu, imekaa namba 1 trend. Kwa ni kitu ambacho Harmonize Design kama ameweza kumjibu kwamba haiwezekani kwamba wewe ujitambe kwamba ungekuwa na nyimbo tofauti na hiyo, kwamba nyimbo ya kawaida alafu ukakaa trend, lakini pia ukakaa trend namba 1 namba 2, ungekuwa na sababu ya kusema kile ambacho unakisema sasa hivi, lakini umetembelea kiki ya Corona ndo unazidi kuongea. Ni kitu ambacho Harmonize amejaribu tu kutupa kijembe kwa Rayvanny, kumuonyesha kwamba namna gani ambavyo unatakiwa uvimbe, kwamba kama unavimba basi vimba wakati huo umetoa nyimbo ambayo haihusiani na corona ama haihusiani na gonjwa lolote kubwa kama corona, uanze kusema kujitamba kwa watu, na pia iwe ni namba 1 namba 2 zote uko trend ni wewe. Lakini kwa upande wa Harmonize pia tunaweza kusema kwamba ni moja ya wasanii ambao wameweza kuwa na inspiration kubwa, kwa sababu sasa hivi kitu ambacho kina trend ni kuhusiana tu na ugonjwa mkubwa ambao unasumbua dunia ni corona. Kwa hiyo mtu ukiwa umeachia nyimbo tofauti na maudhui ambayo sasa hivi yana trend, inakuwa ni ngumu sana kufikia malengo kwamba kukaa trend na vitu kama hivyo. Na tunaona kwa upande wa Harmonize amekuwa ni moja wasanii ambao wana power kubwa kwamba japokuwa kuna ugonjwa huu wa corona bado, lakini albamu yake inazidi kufanya vizuri, lakini pia ukiangalia trend bado wanafanya vizuri, kwamba trend namba 1 namba 2 yuko yeye. Kwa hiyo tunawaza kwamba kusingekuwa na gonjwa kama corona ama tatizo lolote la kidunia, albamu ya Afro East ya kwake Harmonize ingepata matokeo gani? Kwa sababu unajua tunatakiwa tujiulize kwamba sasa hivi kuna corona na nyimbo ambazo zinasikilizwa sana ni kuhusiana na corona ama vitu vyote ambavyo vinahusiana na corona, lakini Harmonize hajajishughulisha kwamba kuandika nyimbo ambayo inahusiana na corona. Lakini pia tunaona kabisa kwamba ameweza kutoa album. Ni kitu ambacho tunarudi nyuma kuangalia kwamba album kipindi ambapo wasanii mbalimbali walikuwa wakiachia hazifikii malengo, na tunaona Harmonize amekuwa ni moja ya wasanii ambao wamejaribu kuleta utofauti kwamba japokuwa kuna gonjwa ila corona, lakini bado albamu yake ya Afro East inatajwa ni albamu ambayo sasa hivi Afrika inafanya vizuri. Lakini pia juzi tuliona Marekani ikiwa imeshika namba 3 kwa albamu ambazo zinafanya vizuri kusikilizwa, kudownloadiwa kule Marekani, kitu ambacho Harmonize inaweza kusema kwamba kusingekuwa na ugonjwa wa corona, basi albamu ya Harmonize ingekuwa ni chanzo cha watu wengi kuamini kabisa kwenye muziki wa Bongo Flava kwenye swala zima la kutoa album. Lakini pia tunaamini kabisa kwamba Harmonize sasa hivi ni moja ya wasanii ambao pia wana trend, lakini pia ni moja ya wasanii ambao wanafuatiliwa sana. Unajua kutoa album ni kitu ambacho kikubwa sana, lakini pia sio tatizo kutoa album. Tatizo ni kwamba unatoa album lakini pia inashika namba moja kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona Audiomack hadi sasa hivi ina zaidi ya wasikilizaji ambao wameweza kuisikiliza tu, sio kudownload, kusikiliza ni zaidi ya milioni 2. Ni kitu ambacho Harmonize amefikia hatua kubwa, lakini pia tunaweza kusema kwamba hiki ambacho amekiongelea kwamba wasanii sasa hivi iwe na utaratibu, japokuwa alikuwa kama anatania, lakini ina maana ndani yake kwamba wale wasanii ambao unajua kuna wasanii ambao wameweza kukaa trend namba moja lakini wamekuwa na maneno mengi zaidi, na kwa Harmonize amekuwa ni moja ya wasanii ambao wamekuwa namba moja na namba mbili, lakini pia tunaweza kusema ni moja ya wasanii ambao wanajaribu kutengeneza ile mazingira kwamba wale ambao wanavimba kwamba wanakaa trend namba moja lakini wamekuwa na maneno mengi, lakini ukiangalia na trend namba mbili hakuna nyimbo yake yoyote ama kitu chochote ambacho kinahusiana na yeye. Kwa hiyo wasio wanaongea sana kwa sababu kuna watu ambao wanaweza zaidi yake. Kwa hiyo Rayvanny amekuwa ni moja ya wasanii ambao ameongea sana katikati hapa, lakini pia Diamond Platnumz tuliona jinsi ambavyo aliweza kutoa Jeje na nyimbo yake Gere, alikuwa akiongea sana kuhusiana na trend namba moja na vitu kama hivyo, lakini kwa Harmonize amekuwa namba moja na namba mbili lakini hakuwa akiongea sana. Kwa hiyo design kama alikuwa akiwapa maelekezo wale ambao walikuwa wakiongea sana kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. So sasa hivi ni kitu ambacho Harmonize sasa hivi amezidi kutrend, lakini pia albamu yake Afro East inazidi kumpa matunda makubwa. Lakini pia hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachia comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kuwa karibu na YouTube channel yetu kwa kugusa button yenye alama ya kengele ambayo itakusaidia kuwa kwanza kupata taarifa zetu. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Niachia comment uniambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend.